The God who was, who is, and who is to come. El Shaddai, Jehovah Shalom, we worship you. And we thank you because of this moment, Lord. You've been with us all the sessions up to this particular moment. And now still I invite you, God the Father, God the Holy Spirit, that you may continue to be with us, my God and my Father. May you give us the bread that you want us to give at this moment. In the name of Jesus Christ, oh God. May you use me, my God and my Father, kama chombo in the name of Jesus Christ. Usiniache nisije nikaongea yangu, but I invite you, Holy Spirit, to speak through me in the name of Jesus Christ. Use me again as a vessel of honor. In Jesus' mighty name do we pray and believe. Amen. Focus more on how to finish your journey. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nadhani sisi wote hapa tumeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione yule ambaye hajaokoka. Kama hujaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo sasa ujumbe ni wa sisi wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ujumbe wa leo ni ujumbe ambao ni wa watu ambao wameokoka. Bwana asifiwe. Na yule hajaokoka akausikize, ndio na nayo ikaweze kumsaidia mbeleni. Focus more on how to finish your journey. Bwana Yesu asifiwe. Hii safari ambayo tuko nayo ni safari ya muhimu sana ya Mkristo ambaye amemaanisha, Mkristo ambaye amefikiria Mungu, Mkristo ambaye anatembea na Mungu, Mkristo ambaye anaongozwa na Mungu, Mkristo ambaye amesema nimeamua. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ifike mahali na unaamua kabisa, kama Paulo unasema sasa nimeamua, yote nimeyaweka chini nami nimeyahesabu kama mavi, niangalie mbele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tufungue wa Filipi, Philippians, wa Filipi mstari wa utangulizi, wa Filipi mstari wa 3, mlango wa 3, samahani, mstari wa 13 na 14. Wa Filipi kwa Kiswahili ama Philippians in English chapter 3 verse 13. Tukifika tunasema amen. Philippians chapter 3 verse 13. Nitasoma kwa Kiswahili. Ndugu zangu, ni Paulo ndiye anaandika haya maneno kupitia kwa Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, sijihesabu kuwa nimekwisha kushika, lakini ninafanya jambo moja, ninasahau mambo yale yaliyopita, na kaza mwendo kufikia yale yaliyo mbele. 14. Na kaza mwendo nifikie ile alama ya ushindi iliyowekwa ili nipate tuzo ya mwito mkuu, ushindi, sorry, mwito mkuu wa Mungu ambao nimeitiwa huko juu mbinguni katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Paulo ameandika haya maneno kupitia kwa Roho Mtakatifu, kwamba yeye ahesabu mambo yote, mambo ye kitu ambacho anaangalia ni yale ambayo yako mbele, ambapo Mkristo yeyote kama Paulo ambaye alitumika na Mungu kisawasawa, alikuwa amefocus, alikuwa ametilia mkazo, alikuwa na hamu ya kuangalia ile taji ambayo yeye ashaipata pale mbinguni. Nasema ashaipata kwa sababu alimaliza mwendo na akafika pale ambao sisi tunatarajia kufika. Amesema kwamba lazima afanye lile ameitiwa na Mungu.
Je, asubuhi ya leo kama Wakristo wa Philadelphia munafanya lile ambayo mumeitiwa na Mungu? Nikiuliza umeitiwa na Mungu, lazima ujue umeitiwa nini. Bwana Yesu asifiwe. Uko na mwito na umeitiwa mambo fulani, na kamba ya ushindi imewekwa pale mbele, kwamba utakapopita na upite, utakapofika na upite, basi utapewa taji. Bwana Yesu asifiwe. Haya mambo ambayo tumeyasoma kutoka kitabu cha Wafilipi 3 mstari wa 13 na 14 ni mambo ambayo sisi Wakristo lazima tuyazingatie kwa kikamilifu, kwa sababu tusipoyazingatia basi topic ya leo haitakuwa na maana. Lazima tuangalie jinsi ya kumaliza mwendo. Na mnajua nyinyi Wakristo, tunajua fika ya kwamba kuna njia mbili za kumaliza mwendo. Utaweza maliza mwendo kama umeshindwa na usifikie ile kamba. Bwana Yesu asifiwe. Unapoangalia wanariadha wanapokimbia, hata ukitewa na uanguke, basi mwendo wako umeishia pale. Ukishikwa mahali na kitu kikushika, kama niliona nani Eliud Kipchoge wakati wa marathon, kitu kilimshika akajaribu kujikaza, lakini akashindwa. Pewa kitu kwa sababu akuvuka wapi? Ile kamba. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa mwisho utatilia mkazo ukaweze kuvuka kamba, utatilia mkazo ukaweze kupata taji, ama utaanguka kwa barabara. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwendo wako utakuwa namna gani? Yeye anasema nakaza mwendo kufikia yale yaliyo mbele. Ya nyuma tusiyahesabu, lakini ya nyuma ambayo yametendeka yatatusaidia ili kuvuka ama kutilia mkazo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ya mbele ndiyo ya maana, na kama Mkristo yeyote amemaanisha yale ya mbele ambayo ni taji ambayo tumewekewa na Yesu Kristo, lazima tufikie. Bwana Yesu asifiwe. Ya Kiingereza inasema, "Brethren, I count not myself to have apprehended, but this one thing I do." Hallelujah. This one thing I do, forgetting those things which are behind. We have to forget some things ambazo ziko behind. Bwana Yesu asifiwe. Si kukumbuka kila wakati. Ulikosewa na mtu, lakini unapomuona unakumbuka. Hiyo inamaanisha kuna string attached. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo labda hujamsamehe na Mungu huwezi pata ile touch if you cannot forgive your neighbor, your friend, your family member ama yeyote. Bwana Yesu asifiwe. Utakapomuona unafurahia, that means umesamehe. Bwana Yesu asifiwe. Which are behind and reaching forth to those things which are before. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mingi sana mbele ambayo Mungu anataka tuyatatue, maana sisi tumepewa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumepewa nguvu, ndio maana asubuhi nimesema tumepewa nguvu. Ni Wakristo tumelala. Shetani ameanza kuingia mpaka kwa watoto. Tusimame kwa nguvu sana, tumuombe Mungu kwa na nguvu zetu zote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pengine shetani amepitia kwa mzazi, ameona huyu simuwezi, lakini anapitia kwa watoto. Na unajua sasa mtoto anapoguswa uchungu ni kwa nani? Kwa mzazi. Watoto wengi wameguswa na mzazi ameacha wokovu. Bwana Yesu asifiwe. And then you start asking questions. Mbona umegusa mtoto wangu na ugonjwa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Wakati mwingine ni mtihani. Biblia inasema kwamba Mungu amjaribu mwanadamu. It's only the devil ambaye anatempt mwanadamu, lakini Mungu anatupea test, na nadhani test ni mtihani kama sijakosea kwa Kiswahili. Haleluya! Ni mitihani mingapi imekuja kwako ukaanguka? Bwana asifiwe. Sisi wote tunapenda watoto. Bwana Yesu asifiwe. Ama kuna vitu ambazo tunavithamini katika maisha yetu, iwe ni family member, iwe ni rafiki ambayo unamthamini sana, halafu Mungu anaona huyu anachukua nafasi yako, anamugusa kidogo, unafanya nini? Unaacha wokovu. Hebu fikiria wewe ungekuwa Ayubu, ungekuwa namna gani? Ni ngumu sana kwa mwanadamu. Ayubu alikuwa mwanadamu kama wewe na mimi, alipoteza kila kitu, si mali, si watoto, walibaki wawili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wa pili naye shetani akataka kufanya nini? Kumtumia. Lakini Ayubu akasema siwezi. Ayubu akasimama kidete mbele ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa mtihani kwa Ayubu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hapa tunaambiwa kwamba ataacha mambo yote, atayasahau, lakini atafocus the things which are before. I press toward the mark of the goal. What are your goals in Christ Jesus Christ? In Christ Jesus. What are your goals? Let me tell you, your first goal, M1, AM, ni kupata taji. Hizi zingine tisa we call others. Bwana Yesu asifiwe. Hizi zingine zinasema ni others. Bwana asifiwe. Haleluya. Wakati unaposoma kitabu cha Sefania, ina mention in chapter 1 the great day of the Lord. Ndugu zangu, usipopata taji, this great day ikikuangukia, you will never forget. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. For the price of the high calling of God in Christ Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. You have to focus. Lazima uzingatie mambo yatakupea taji pale mbele. Whether you like it or not. If at all you are a devoted Christian, lazima, it is a must. Ndio maana tuko hapa na Yesu yuko hapa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima umeokoka, na wokovu ni gharama. Wacha niwaambie, wokovu ni gharama. Angalia kina mama hapa, kina ladies. Unajua niliongea mama nika angalia kina ladies, the way wamevaa. Bwana Yesu asifiwe. Is there a miniskirt hapa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Si hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na ninadhani hivi ndivyo mnakuanga wiki. Hakuna kale kanafika hapa. Ati huwezi inama, hata huwezi kaa kiti. Bwana Yesu asifiwe. Decent dressing. Bwana Yesu asifiwe. But that one will not take you to heaven. It is an added advantage. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimesema it is an added advantage. Kwamba shetani anapoenda kukimbia kukutafuta, hata kama ni weekdays, uko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wewe umevaa ka miniskirt kako kamefika huku huku, unatembea njiani, you think you are okay. Of course you are okay.
But the people who are behind you, what are they thinking about you? Si wasichana wenzako, wanaume. What are they thinking about you? What have you done to them? What have you done to them? And remember what the Bible says. Unaangalia, unasini, unafanya dhambi. Ama si hivyo? Tusiende hapo. Bwana Yesu asifiwe. So we must focus on how to finish our race. Bwana asifiwe. Number one, be anxious always. And always should be underlined. Or maybe in capital letters. Always. Be anxious, be anxious always to receive a crown in heaven. I've already explained that, na tutaenda kusoma. Be anxious always, underlined. Bwana Yesu asifiwe. To receive the crown in heaven. That whatever you do, kila wakati unapolala, tunapolala, tukumbuke kuna taji. Tunapotembea, tukumbuke kuna taji. Tunapofanya kazi zetu, tukumbuke kuna taji. Tunapoongea na marafiki, tukumbuke iko taji. Bwana Yesu asifiwe. The crown. Hii ndio ushindi. Wanariadha wakikimbia, immediately amekimbia, anawekewa kamba, anaigusa akipita, huyo ndiye namba 1. Alafu anaenda baadaye anapewa gold, mwingine anapewa silver, mwingine anapewa bronze. And all these things ambazo wanapewa, Mungu anasema dhahabu na nini na fedha ni zake. Lakini sisi wa Kristo ni kofia ya ushindi. Huo ndio ushindi wa Kristo. Biblia inaniambia kutoka kitabu cha Ufunuo kwamba hiyo siku wale ambao watakaofika watapanguzwa machozi. Bwana Yesu asifiwe. Hivi niulize, kama hujawahi lia, kuna machozi utapanguzwa? Ruth amesema baba. Ni kwa nini Biblia inasema nitawapunguza machozi? Acha I dwell there kidogo. Ni kwa nini Biblia ilisema nitawapunguza machozi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu alisema, aliambia wanafunzi wake, nilipokuwa nanyi, just paraphrase, nilipokuwa nanyi hamukuumia. Niulize, wakati Yesu alipokuwa anatembea na wanafunzi wake na wale watu wote, kuna mtu aliumia? Tuseme wale 12. Kuna mtu alipata shida? Yes. Hata ipo siku aliwatuma waende kuhubiri, wakakuta wamefurahi. Wanasema hata mapepo yalifanya nini? Yalitusikia. Akawaambia, tafadhali msifurahi kwa hilo. Mfurahi kwa nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mfurahi. Ni furaha sana kama majina yako yameandikwa katika kitabu cha uzima. Yesu akasema, wakati Yesu ametoka ameenda mbinguni, shida ikaanza. Bwana asifiwe. Shida ikaanza na imeanza mpaka saa hizi. Ndio maana Biblia inasema kitabu cha Ufunuo 21 mstari wa 4, nitawapangusa machozi. Walianza kulia immediately. Wakakufa wote, wakatawanyika. Walianza kukimbishwa, wakaambiwa hawa kina nani? Wakalia sana, lakini wao washabanguzwa machozi. Wale walifika, kina Thomas, kina Peter, kina John, kina Paulo. Bwana Yesu asifiwe, asifiwe.
Washabaguswa. Hivi leo tuko hapa watu wamelia sana. Si ile machozi ya kulia ovyo. Munielewe. Si machozi ya kulia ovyo tu ya kujitakia. Machozi ya kumulilia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama Ayubu alilia akasema, mbona hili nimelaani ile siku nilifanya nini? Nilizaliwa. Huo ni uchungu. Lakini hakumlaumu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So ipo siku utakapoona umepanguswa machozi, jua kwamba ya hivyo, jua kwamba wewe unawekewa nini? Unawekewa taji. Be anxious always to receive the crown in heaven. In heaven. In heaven. Mbinguni. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hebu tusome 1 Corinthians. 1 Corinthians chapter 9 verse 24. Wakorintho wa kwanza mstari wa 9, mlango wa 9 mstari wa 24. Wakorintho wa kwanza, 1 Corinthians mlango wa 9, chapter 9 mstari wa 24, verse 24 hadi 27 to 27. Tumefika. Bwana asifiwe. Acha nisome kwa Kiswahili. Je, hamjui kwamba katika mashindano ya mbio wote wanaoshindana hukimbia, lakini ni mmoja wao tu apewaye tuzo? And I've already said that. Only one ndiye anapewa tuzo. Hiyo siku tukishinda sisi wote tutapewa tuzo, na tuzo yetu ni kuwekewa ile kofia ambayo inaitwa taji, alafu tuishi na Yesu milele na milele, eternity. Soma Ufunuo utasikia vile inasema. Kwa hiyo kimbieni katika mashindano kwa jinsi ambavyo mtapata tuzo. Umesikia Biblia imesema nini? Kimbieni. Nirudie. Kwa hiyo kimbieni katika mashindano kwa jinsi ambavyo mtapata tuzo. Wanaambiwa kina nani? Wakristo wameokoka, wamemkubali Mungu. Wanaambiwa kimbieni. Unapofika milima, unapofika mabonde, bado kimbia. Unapoona simba, usione simba, bado kimbia. Bwana Yesu asifiwe. Unapopatana na mawe na miiba, pita na ukimbie. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vingi vinavyokuzuia, bado kimbia. Shetani hawezi akakuacha, lakini nayo Mungu yuko na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Shetani hawezi akakuacha, lakini naye Mungu yuko na wewe. Ukiamua ninakimbia, utakimbia. Hii vita si rahisi. Mkristo, tusidanganyane, si rahisi. Haikui rahisi hivyo. Kitu, kuna mambo mawili, kuna majaribu na kuna mitihani. Afadhali mitihani ya Mungu na haikuangi mingi. Mitihani ya Mungu inakuja kuona kama utapita. Bwana Yesu asifiwe. Ndio baadaye ajivunie aseme niko na mtu hapa. Huo ndio mtihani wa Mungu. Na mtihani wa Mungu hawezi akauleta kwa kukuangusha. Hapana. Ukishindwa kupita utaendelea tu. Mtihani wa Mungu ni anataka ukomae kiimani, kiroho. Majaribu ya shetani ni kukuangusha na urudi motoni.
Ni wawili ambao ni tofauti sana. Mmoja ambaye anaitwa Shetani ni kiumbe ya Mungu kama sisi, ama sivyo? Ni kiumbe ya Mungu, ni malaika aliyoanguka, aliyepewa mamlaka juu kidogo kwa wale malaika walianguka nao waovu. Bwana Yesu asifiwe. Hivi kwamba alikuwa mbinguni, aliachiwa nguvu zingine kidogo, lakini si mingi, kwa sababu aliye na mwana ambaye ni Yesu Kristo hawezi kushindwa na shetani. Bwana asifiwe. Shetani tunampiga ama shida kwa vitu vitatu. Ni vitatu ama ni viwili? Tunamshinda kwa damu ya Yesu, tunamshinda kwa jina la Yesu, na tunamshinda kwa nini? Kwa neno. Bwana Yesu asifiwe. Anashindwa na vitu vitatu. Niliona wimbo ingine walikuwa naimba wanasema, shetani nitakupiga mawe. Ile wimbo ilikuwa inaimba na kuna jiwe. Shetani nitakupiga mawe, nitakupiga mawe. Pa! Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia atakulanua. Hatuendi kwa nyama. Biblia inasema kutoka, is it First Corinthians 10:5 ama ni second 10:5, second 10:5, kwamba vita zetu si kimwili. Shetani ukimwendea na mwili, wewe utakuwa nyama yake. Bwana Yesu asifiwe. Shetani hakulagi nyama ya ng'ombe. Kama mjui hivyo. Achinjangi ng'ombe na mbuzi. Nguvu ya shetani inatoka kwa damu ya wanadamu na nyama ya wanadamu. Wewe niambie, tangu atoke mbinguni, millions of years, we even don't know. Anaishi kwa damu. Ndio wale ambao wanamtumikia wakiokoka wanasema nguvu yetu ilikuwa tukishakunywa damu. Damu ya mwanadamu si damu ya kawaida. Ukimwaga damu ya mwanadamu si damu ya kawaida. Ndio maana Mungu akauliza nani? Wale watoto wa Kaini, mbona nasikia damu ya ndugu yako inalia kutoka ardhi? Bwana asifiwe. Ndio maana shetani aliporushwa kutoka mbinguni akajua kwamba nguvu yangu iko katika hii damu ambayo Mungu anaidhamini sana. God values human being. Bwana Yesu asifiwe. Nisikia mwingine akisema kila ni nani? Yule alipewa soda ni Katekela. Bwana Yesu asifiwe. Akapewa soda, akapewa na nyama. Alafu najua ukishafika the kingdom ya shetani, wewe ni mali yake. Bwana Yesu asifiwe. Vile Mungu anasema dunia ni mali yangu na pale chini ni mali yake, lakini Yesu akitaka unaenda na unarudi. Bwana Yesu asifiwe. Kama Katekela alienda akatumika akatumika akarudi. Bwana asifiwe. Ilikuwa ni mpango ya nani? Ya Mungu. Akawekewa soda ya Coke mbele, akawekewa na nyama. Sijui aliona ni mbuzi ama aliona ni nini, yeye aliona kuku. Bwana Yesu asifiwe. Akararua kuku, na vile watu wengi wanapenda kuku, ikabaki nini? Kibwato. Unajua kibwato ni nini? Ni kwato. Ah, si kwato. Inaitwa aje hii? Pacha. Eh? Pacha. Ikapakia hii sasa, anasema nimalizi. Lakini nijiuliza katika la kuuliza hapa ni wapi? Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakamfungua nini? Wakamfungua macho. Maana alikuwa kwa wenyewe. If you come to my house na uanze vita utakufa. Mimi ndiye najua panga iko wapi.
Ama namna gani? Niko sitting room, labda ile kiti inakaa hapa chini, kuna ukianza tu unachoma kutoka chini ya kiti. So ukienda kwake ni mali yake, akamfunga akamfungua macho sasa. Bwana Yesu asifiwe. Akapata anashika nini? Pacha la mtoto kadogo. Kumbe ashararua zingine zote. Kuangalia ile soda, si soda tena. Si soda tena, ni nini? Ni damu. Akashtuka, eh! Tumia vitu kama hizi. Akaambiwa hapa ushtuki. Maliza. Shetani hapendi wanadamu. Hata wale wanamfanyia kazi wa kutoka pale wanasema ni kiumbe ovyo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kiumbe hakina huruma. Yaani Mungu ako na huruma, shetani hana huruma. Mungu ako na neema, shetani is totally different kutoka kwa Mungu. Kwa sababu yeye aliamua kile Mungu anapenda, I hate. Bwana asifiwe. Kimbia mwendo, shinda shetani. Wacha nikuambie, kuna mmoja shetani alitumikia shetani akamwambia, ukikuja hapa nitakupea nusu ya nini? Ya mali yako. Nani? My people perish for lack of knowledge. Acha afe. Bwana Yesu asifiwe. You know now the soul inatembea kwenda kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. The spirit inarudi kwa muumba wake. The body inarudi kwa mchanga, because ni mchanga tu. Kufika pale akamwambia, sasa nipee vile uliniambia. Aliona sura hajawahi ona. Bwana Yesu asifiwe. Labda kale kamuntu ulikuwa unapata kamevaa kasuti mzuri, na ndio naona ninasema wengi wetu tumeona shetani. Shetani can be a beautiful lady, anatembea kwa barabara. Hey, unasema na huyu ametoka mbinguni. Umesahau kujua kwamba hajatoka mbinguni, ametoka kuzimu. Kafulana kazuri anaweza kuwa wa miaka michache. Bwana Yesu asifiwe. Anatembea unasema, hey, ako smart. Kwani hiyo watu sijawahi iona dunia hii. Amevaa vizuri, kumbe ni shetani. Na hivyo hivyo watu wameona malaika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wengine wetu tumekemea malaika. Nenda huko wewe kubavu. Bwana Yesu asifiwe. So we need discernment ya kujua huyu ni nani ako mbele yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mbona kina Abrahamu na kina Lot walijua wale malaika? Najiuliza, mbona wao walijua? Walikuja kama malaika ama walikuja kama watu? Kwa sababu kama wale walikuja kwa Lot, watu wa Sodoma na Gomora waliwaona kama wanaume wazuri. Discernment. Lot yeye akajua hawa ni malaika wa Mungu, wametumwa na Mungu. And that's why alikuwa anataka kusacrifice chochote mpaka wasichana wake ndio watu wa Mungu, malaika wa Mungu wasiguswe. Lakini watu wa Sodoma na Gomora walikuwa watu ambao ni waovu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kaza mwendo. 25. Kila mmoja anayeshiriki katika mashindano hufanya mazoezi makali. Hebu niulize, tangu uokoke kuna mazoezi umewahi fanya? Mtu asilale. Tangu uokoke kuna mazoezi umewahi fanya? Eh? Si mimi nimesema, ni Biblia imesema. Kuna mazoezi wanadamu mnafanyanga.
Si mazoezi ya kubuild misuli ama nini. Eti sasa nimechenga. Nilikuwa naangalia wrestling kitambo, siku hizi kuna kama mtu kingine kilikuwa anaita stage, anasema yaani anaonyeshana muscles. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile ambayo unasema hapa, Bwana Yesu asifiwe, ni tofauti. Haleluya. Kila mmoja anayeshiriki katika mashindano hufanya mazoezi makali. Wacha niulize, mtu yeyote anataka kwenda kushindana ndio apate gold, tuseme ni kama athletics, lazima afanye mazoezi kali sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima afanye mazoezi ambayo ni kali sana ni kushindana. Sisi tunafanya mazoezi gani? Mazoezi yetu ni kusoma neno na kuishi katika hili neno na kutafuna hili neno kama inawezekana. Kuna mtu hapa ametafuna hili neno last week katika Bible tuliambiwa kwamba kuna mtu ambaye na alimalizia, nakumbuka hiyo maneno Elder Kelina alisema, ni kama alitafuna nini? Biblia. Nyinyi hamkusikia hiyo mambo? Ai,
Tulisikia.
Mlisikia? Hiyo inamaanisha kwamba ukimuuliza any chapter iko hapa, anaipeana, anaipeana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hiyo ndio mazoezi. Wakati shetani anatokea left, unajua utamshinda kwa neno. Kama umesahau damu ya Yesu, neno. Kama umesahau jina la Yesu, neno. Kumbuka vile pastor alituambia hapa siku fulani. Wakati shetani alimkujia mtu, huyu mtu alianza kutamka neno. Scripture after scripture. Kumbe ilikuwa inamugonga shetani, lakini anajifanya haijanigonga, anacheka, lakini ndani ameumia. Wanadamu si tuko hivyo? Mbona tuwe na tabia basi ya shetani? Wakati mwingine tunajifanya nje tuko sawa, lakini ndani tumeumia. Hiyo ni tabia ya shetani. Mpaka Yesu alitamka Biblia zote, sina alikuwa atamke. Mpaka Yesu akamwambia namna gani? Wakati ulikuwa unatamka moto ulikuwa na mchoma, kwa sababu neno la Mungu ni nini? Ni moto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So anapokukujia tumia neno, tumia damu ya Yesu, tumia jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Maana Biblia inatuambia kwamba ni jina lenye mamlaka. Kila kiumbe lazima kipige goti hilo jina linapotajwa, kwa walio mbinguni, duniani na chini ya wapi? Chini ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema tena, na kila ulimi lazima ufanye nini? Lazima ukiri kwamba Yesu Kristo ni nani? Ni mwana wa Yesu. Shetani anaomba hizi vitu vitatu. Ndio maana ukianza anajifanya asikii. Unaombea mtu mgonjwa anajifanya asikii. Sijui ni asubuhi pastor alisema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tilia mkazo, usiwe na shaka. Unapoombea kitu unasema, "Ah, nimeshindwa, kwani Mungu ulilala?" Our God does not slumber anymore, even a microsecond. He has been there hiyo miaka yote. Tukifika mbinguni tunamuuliza, "Wewe Mungu, umemaliza dunia hii miaka mingapi?" Atakwambia one answer, mimi ni mwanzo, mimi ni mwisho. And you not get the years. Ama utapata? Yes, utaweza. Niambie miaka umeishi, mimi ni mwanzo, mimi ni mwisho. Niliumba, sikuumbwa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Tuendelee kusoma. Wao hufanya hivyo ili wapokee taji isiyodumu. Bwana Yesu asifiwe. Taji ya dunia hii haidumu, lakini sisi tunafanya hivyo ili kupata taji idumuye milele pale mbinguni. Kwa hiyo mimi sikimbii kama mtu akimbiaye bila lengo. Lazima tuwe na lengo, tunataka kufika wapi? Ndio maana mwaka ikiisha watu wanasema umeandika nini? Resolutions kwa Kiswahili inaitwa namna gani? Malengo ama nini? Eti your new year resolution ni gani? Mwingine anasema mwaka huu nataka nikule sawa sawa. Last year nilikuwa mgonjwa. Hilo nao ni lengo. Chochote kinapita mbele yako mwa. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anasema mwaka huu lazima nijenge nyumba. Mwingine anasema mwaka huu lazima ninunue mbuzi. Mwingine anasema hayo ni malengo. Lakini lengo kwa Mungu lako ni gani la kupata ile taji ambayo umewekewa pale mbele? Lengo la kumaliza mwendo wako vizuri ni gani? Hivyo ndivyo na Paulo anauliza hapa, bila lengo. Sipigani kama mtu anayepiga hewa. La, bali nautesa mwili wangu. Umesikia amesema nini?
Nautesa mwili wangu.
Ni wangapi wako ready kutesa mwili? Hii ni noma. Kutesa mwili si rahisi. Because mwili chochote inaona inasema nipe. Anything nipe. Ikiona chakula lete hiyo. Kila kitu inasema nipe. Sasa kuutesa mwili maana nyingine ni kujinyima. Ni kunyima mwili ile kitu inataka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana watu hufunga na kuomba. Haleluya. Kufunga na kuomba. Mimi siku moja tulianza kuomba siku 3. Tumeanza asubuhi hivi kwamba usiku saa 2 ama saa 3 nilikula. Bwana Yesu asifiwe. Tumeanza asubuhi, tunatembea twende Kadroni. Hii barabara iko imejengwa hii ya utalii. Kulikuwa na Naivas hapo roundabout hapo tulikuwa tunapandia magari hapo. Lakini tulikuwa tunaishi tena. Hiyo time nilikuwa naishi na pastor. Ni Dono, only Dono. Tumefuka kageti fulani tumeenda hapo. Kumbuka usiku nilifanya nini? Nilikula, nimeanza fasting labda saa 6 ya usiku tukienda. Hiyo ni masaa less than 7 hours. Nimefika kwa stage. Mimi ni yule mtu sipendi mahindi boilo. Mahindi chemusha. Kununua kwa barabara, lakini kwa nyumba naipenda sana ile. Hata napepanga sini kukunywa nayo. Haya. Nikaona sasa inaletwa kwa dirisha. Niko na katika sijui ni Kenya basi ama ilikuwa City Hoppa. Nikaanza kutafuta pesa. Tunaenda Katolo. Ninunue mahindi. Shetani ni mwongo. Anataka nimalizie hapa saizi. Yaani mwendo nimeanza na nataka nimalize saizi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nakumbuka nikiendelea kutafuta pesa nasema mbona sijawahi kukula mahindi chemsha. Ndio sasa I think Mungu Roho Mtakatifu akaniambia mahindi gani? You are on your way to Katoloni. Na unakula. Eh? Na unajua hii sijui siku ya kwanza tulikuwa dry. Siku ya pili tukunywe maji, ya tatu turudi. Tulikuwa mimi na dada hao wasangu wawili. Sijui kama ulikuwa huyu. Na huyu. Na kuna yule ndugu alihubiri hapa mbele. Na si mimi tu nilifikiria hiyo mambo, hata wao walitaka kununua hiyo mahindi. Mahindi ilikuwa inanukia mzuri. Yaani hapo kaharufu unakasikia kutoka kwa mbali. Kufunga na kufasti ni hayo, ni kutesa mwili. So hii ndiyo njia moja ya kutesa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Hivi wengine tunashinda madukani kununua dawa ya minyoo. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wamekunywa minyoo?
Ile ya ndani ya gari. Hii inaangamiza minyoo. Ndio huyo, ndio unaona watu wamekunywa. Minyoo, hii inaangamiza minyoo. Wewe ufikirie mbona unaambiwa eti before uwe kitu kunywe dawa ya hata ukienda chemist. Before ufanye nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Funga tatu, minyoo takufa wote. Hiyo ndio dawa ama namna gani? Dawa ya Mkristo kuangamiza minyoo ni kufunga siku 2, siku 3, siku 7. Unaenda choo unaacha minyoo pale. Washakufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakumbuka tukirudi siku 3. Acha nisiseme hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Haya. Hebu andika chini Yakobo, James 1:12. Hatuendi hapo. Tutasoma baadaye. Mtajisomea. Number 2. Don't ever allow any sin. Don't ever allow any sin, be it big or small, deter you from focusing on your journey to heaven. Let me repeat. Don't ever allow any sin, dhambi, in the bracket, big or small, deter you from focusing on your journey to heaven. Let not anything deter you from focusing on how to finish your journey. Yakobo 1 mstari wa 12. Ile ambayo niliwaambia muende kusoma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alafu tusome Hebrews chapter 12. Under that, Hebrews chapter 12. Waibrania iko pale mbele baada ya Timotheo chapter 12 verse 1. Hebrews chapter 12 verse 1. Hallelujah.
Amen.
Focusing on how to finish your journey. Wacha nisome from verse 1. Nasoma kwa Kiswahili. Kwa sababu hii, kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa namna hii la mashahidi, basi na tuweke kando kila kitu kinachotuzuia na ile dhambi inayotusinga kwa urahisi. Tusinga kwa urahisi. Yaani hiyo kwa Kiswahili inasema nini? Ensnare. Bwana Yesu asifiwe. Tusinga kwa urahisi. Nasi tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa kwa ajili yenu. Kila mahali Biblia inasema tushindane. Kila mahali Biblia inasema tushindane. Wingu la mashahidi. Hawa mashahidi ni kina nani? Ni wale mashujaa ama namna gani? Si ni hivyo? Watu ambao wa imani. Naweza kuwa kina Abraham ambao wanatutia nguvu, watu ambao walikuwa mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kama saa hizi tunasoma maneno ya Paulo. Paulo hututia nguvu kila wakati. Unaposoma vitabu zake ambazo aliandika kupitia Roho Mtakatifu, anatutia nguvu. Mpaka hii tunasoma, anatuambia tuko na wale mashahidi ambao kwalo tunatiwa nguvu. Basi anaenda mbele anasema tukimbie mbio iliyo ya maana mpaka tufike mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mstari wa pili nasema basi na tumtazame sana Yesu Mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. The author and the finisher of our faith, ambayo ni mwana wa Mungu Yesu Kristo. Tumwangalie yeye peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndiye imani yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Yeye ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake alistahimili msalaba. Bwana wetu Yesu Kristo alishinda. Ndio hata na sisi tunatakikana tushinde. Ilikuwa ni mambo machungu sana ambapo alikuwa anaingia pale msalabani, mpaka akamwambia Mungu Baba, niondolee, kama ingekuwa ni vyema nifanye nini? Hiki kikombe kifanye nini? Kwa sababu alikuwa anajua yeye ni Mungu, alikuwa anajua yale yatatokea pale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi hatujui yale yatakuwa kesho. La kesho ni Mungu anajua, lakini likicha, maliza mbio, pigana mwendo, pigana vita vyema na umalize mwendo vyema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Inasema hivi, bila kujali aibu ya huo msalaba. Hakujali aibu. Yesu Kristo hakujali aibu ambayo ingempata. Alipelekwa msalabani kama hana kitu, akachekelewa kwa sababu wewe usiende mahali shetani yuko. Bwana Yesu asifiwe. Wewe usiende mahali shetani ametengewa sehemu yake. Ile sehemu haikutengewa kwa sababu ya Mungu ya wanadamu, ilitengewa shetani. Na shetani anajinyakulia wafuasi. Acha niwaambie ukweli, shetani anajinyakulia wafuasi. Bwana Yesu asifiwe. Na amejinyakulia wengi. Yaani ni aibu sana. Watu wanakufa dunia hii per day, hata tuachane per day. Vile nilisimama hapa, niko karibu kumaliza 1 hour. Naweza pata watu wamekufa half a million dunia yote. Half a million dunia yote.
A million.
Hivi tunaongea, percentage mingi imepotea, asilimia mingi imenyakuliwa na shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asilimia mingi, kwa sababu hatutaki kumaliza mwendo vizuri. We don't want to focus to finish our race. Sisi wenyewe wanadamu, sisi ndio tumepea shetani nafasi. Shetani ana mamlaka, ni sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni sisi tumempea. Mungu anapotuambia hili, tunakuwa na shingo ngumu, kama vile baba zetu wa Israeli wakati ule wanatolewa Misri. Sisi tumeona miujiza, lakini hatujawahi kuiona kama baba zetu waliona. Hivi kwamba upande wa Misri maji ni damu, lakini mimi ambaye ni Muisraeli maji ni safi kama theluji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waliona na macho, lakini wakaasi baadaye. Na Mungu aliwaonya vile anatuonya saizi. Aliwaambia mkiasi, basi nitawausa, nitawaachilia. Na yenyewe Mungu akawaacha mara mingi, si once, mara mingi sana. Wakapelekwa Babylon, wakapelekwa sio wapi, mara mingi. Hata wakati ule wa the Jews Holocaust, inaitwa Holocaust ama what? Yes. Bado Mungu aliwaachilia. Waliuawa ngapi? Milioni 6.
Milioni 6 milioni 6. Mungu aliwaachilia. Hivi hata saizi kuna mambo yanafanyika Kenya kwa sababu Wakenya wamekuwa na vichwa ngumu, shingo ngumu. Wanaambiwa mambo ya Mungu hawataki. Mimi nafanya kwa ofisi ni kukejeli watumishi wa Mungu left, right, center. Hata yule amesimama mbele yako, wewe humjui ni nani, unaanza kusema ni pesa nataka. Kwani mimi nikisimama kwa basi nianze kuhubiri, nani alikwambia ni pesa? Nikienda pale Jacaranda nihubiri, nani alikwambia nimeendea pesa? Si wote wa pesa. Kuna wazuri. Yaani sisi wote tumewekwa kwa kikapu moja, tukaambiwa ni nini. Na usifikirie ni hivi hivi, ni narrative ya shetani kuweka watu akili kwamba hakuna mtumishi wa Mungu mzuri, wote ni pesa. Makanisa yafungwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Juzi niliona kwa Twitter kuna kanisa ya deliverance yako, na kesho ya vile niliona hivi nikatoka nje nikaangalia building nikasema huyu mtu ambaye alishika hii kitu alikuwa anaishi ile nyumba, ule ndio mlango yake na kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Saa 5 ya usiku watu wanaomba, hata hakukuwa na kelele kubwa. Alafu anatoka nje anasema wananisumbua, akashika video akaweka. Mimi niko Twitter nikiangalia ni Deliverance Church. Yaani tumefikia wapi? Anasema ninaenda kwa neema, ninaenda niseme. Na uzuri Deliverance Church iko kwa shopping center. Hapo nyuma kuna mabaa. No one has ever said. Basi na kwanza hiyo building yetu the other side. Ile kelele iko hapo mpaka che asubuhi. Hakuna mtu amewahi sema tunapata kelele kutoka kwa wapi? Kwa clubs. Hamuoni hii ni mbinu ya shetani kupinga kanisa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halafu wengi wako huko chini, oh, hizi ni makanisa za pesa, uso ni nini? I don't know what I commented, nikasema tafadhali. Before uandike kitu, think twice. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe umeokoka, unapata mapasta wanaongeleshwa vibaya, na wewe unasema ndani, unaingia ndani, unaanza kuongea Mungu ambaye unamtegemea, Mungu ambaye ni kimbilio lako, Mungu ambaye ni tegemeo lako. Unaingia kwa hao ambao shetani anatumia. Shetani anaambia Mungu, wewe ni muumba wa mbingu na vyote, angalia mtumishi wako ako katikati ya mbuzi. Kwanza mkutano imekuwa yake. Pasta fulani ni mbaya sana, kwanza kanisa yetu ndio nzuri. Wewe nani alikwambia kanisa yenu ndio nzuri? Mtetee Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hadithi zimekuja kwanza huko kwetu wa Kisii, chilichiacha, yaani saa siku hizi ni za pesa. Hivi niko hapa nimewaomba pesa mimi? Kuna pesa nimeomba mtu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Huyu wako hapa, kuna pesa mnampea analipa nyumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata mkijua mahali inatoka mtashtuka. Even though anatakikana yeye akule hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Eti ni wa kukusanya tu pesa. Huko Rwanda wakafunga makanisa. Makofi. Hey. Ni hatari sana nchi ambayo haina makanisa hata kiongozi wa nchi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
That we need to go Rwanda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna chopo lile ambalo liliumbwa likapendekeza mambo fulani, likasema si mazuri. Wale walipelekea rais, akasema makanisa yote yang'anywe nini? License. They start afresh. Nyinyi mnafikiria hiyo ni kitu ya rahisi hivi? Ama nyinyi mlifikiria ni mapendekezo tu? License zote ziwe revoked. They start mbinu ya shetani. Na Yesu asifiwe. How now? Kanisa linaombea nchi. Siseme makanisa mengine, kuna makanisa si mazuri wako, kuna mabasa si wako, agents wa shetani wako, hawajawahi kosa hata ile wakati wa Yesu walikuwepo. Unakumbuka yule aliambia Peter, ashaokoka akamwambia sasa niuzie nini? Kwani alikuwa anafanyia Mungu kazi? Alikuwa anafanyia Mungu kazi? Ni kwa sababu ya ubinafsi. Akaona vile kina Petero wanapita, watu wanaanguka, akasema hii inahitaji. Hajui kwamba Petero wamepitia hii ni gharama hii. Hawakujua. Petero wamepiwa, wamekimbia kutoka Yerusalemu, wanakimbia huko, wakienda kuhubiri bado wanapiwa, mwisho wakachinjwa. Alafu wewe unasema niuzie. Hata ni vizuri alimkemea, yani hiyo Biblia hapo inanifurahishanga sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani unapoingia ndani ya Yesu sana sana katika safari yako, Mungu anaanza kukutumia. Na kama Mungu anakutumia zaidi, na mimi nisije nikasema na mimi hata kama nikisema nataka hii, anza mwendo. By the time ufike mahali yule amefika, amekuwa amepiga hatua ingine mbele. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Nani hataki kipawa kutoka kwa Mungu? Nani hataki kipawa cha kuponya? Unasimama tu hapa hivi kama Benini wakati ule, sio kama siku hizi anaendelea. Haleluya. Viti zimeinuliwa. Juzi nilisikia ofisi wakisema Benini alikuwa mbali, nikasema ndugu zangu, nyinyi mnasema kila mtu ni mbaya. Nani mzuri? Nani mzuri dunia hii? Eti alikuwa analeta wale walemavu na viti, akianza kuimba nawaambia sasa wafuasi wake walete mbele. Eti oh, nimepona. Yaani Mungu hawezi akaponya wewe. Kama kina Paulo kina Petro walikuwa wanapita tu, vitambaa vinaombewa, naenda kujigusa mtu anapona. Hiyo mbona mwezi? Na Yesu alisema hivi wanadamu, yale nimetenda nimeenda, lakini mtatenda mengi, yani makubwa kuliko haya. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Wacha kucriticize makanisa. Chunga wokovu wako ufike mbinguni. Imalizie hapo. Mama namna gani? Wana wa imeisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wacha tusome Hebrews nimalize mahali nitafikia. Tulifikia wapi? Twende mstari, Biblia inakuanga na nini kidogo sana maandishi. Mstari wa 3. Mtafakarini sana yeye aliyestahimili upinzani mkuu namna hii kutoka kwa watu wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili kwamba msije mkachoka na kukata tamaa. Sisi ndio tunaambiwa Wakristo, tusije tukachoka na tukakata tamaa. Ukikata tamaa wewe umeisha. Wewe ni kama umekufa na unatembea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mwingine sijui ni Katekela alituambia hapa kwamba mtu anakufa spiritually, lakini unatembea kama mwanadamu. Huko spiritually walikuwa washamaliza kazi. And that's why when you pray, vita zako anzia spiritual. Ukishinda kirohoni, physical hakuna kitu. Ndio maana Biblia inasema hivyo.
Vita zetu ni za kiroho. Shetani akiua mtu, unaweza tembea dunia hii one month, lakini alikumaliza. Lakini ikipatikana kuna mtu anamjua Mungu na asimame kwenye pengo na asema you will not die, hakika utakufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tulipigiwa simu kutoka nyumbani, baba amekufa, na tulianza maombi. Tulianza maombi sisi wote, tukapigiana simu, tukaanza maombi, and we said no, not at this time. Wewe Philip Nyachio Nyambane, come back to your body. Alirudi, hakurudi? Si mlimuona kwa nyumba? Ndio huyo anaitwa Philip Nyachio Nyambane. Ita majina yote urudishe. Kuna yule alikuwa anaitwa Nacho, yule Mnigeria. Nishamuongea hapa, ashakufa. Sasa Nigeria yule alisema, "Pastor, umesema nini?" Idahosa. Pastor, ulisema nini? Pastor alikuwa amesoma chapter 10 of Matthew. Umesema tutafufua. Eh. Wewe umewahi fufua? Hapana. Mimi nitaweza? Ndio. Hiyo ndio nilienda kufufua mtu. Pastor amemwambia utaweza. Mimi sitaweza, but you can. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na alienda akitafuta mtu amekufa. Nani ako na imani kama hiyo? Unajua usipofufua unaweza pigwa mawe tena. Nani ako na imani kama hiyo? Unaamuka tu na baiskeli. Na alikuwa kijana mdogo, miaka 24 ama 21. Somewhere there. Alitafuta mtu street zote. Mwisho alipata. Alimwombea. Sasa kitu alifanya, aliambiwa niambie majina yote. Anaitwa namna gani? Anaitwa hivi. Akamuita. Alikuwa amekufa sijui masaa fulani. I don't know whether 9 hours or 9. They are starting preparations za kupeleka mwenda zake. Sema huyu na yeye anasema ni anafanya nini? Alimuita. Rudi, nimetangaza rudi. Biblia imeniambia? Biblia iko na hiyo nguvu na mamlaka. I think alikuwa mtoto. Because ashakuwa wengi sasa naweza changanya story. Bwana Yesu asifiwe. Kidogo kidogo tia. Ndio huyo. Umerudi. Haleluya. Ilifanyika exactly na vile Yesu. Sijui ni Yesu aliombea nani sijui. Bwana Yesu asifiwe. Akasneeze. Elijah. Yes. Na unapoombea mtu akisneeze usianze kusema uwe asante Yesu. No, huyu mtu bado. Bwana Yesu asifiwe. Mutie nguvu sasa. Maana amesneeze. The soul imesneeze. Imekuwa connected sasa na mwili. Amesneeze lakini hajarudi. Mutie nguvu. Mwambie rudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati amerudi akasema lete maji. Upatie, akakunywa, pikia yeye food. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Nilikuwa nasema nini? Mtu shetani anamaliza, unaweza tembea hapa tunakuona, kumbe shetani amekumaliza. Lakini ukiomba atarudi. Usiseme eti oh, oh, oh. Anza we mwenyewe. Kama unatafuta pasta basi mtafute na muendanishe pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ndio mambo tunafanya katika safari. Si safari tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mambo mengine njiani yanakuzuia. Umepatana na mgonjwa, unasimama, unamwambia nataka nikuombee upone. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nani hapa amewahi ona miujiza ambayo Mungu amemtendea? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Watu wengine hamjawahi ona miujiza.
Mmenidanganya. Watu wengine hamjawahi ona miujiza. Mmedanganya mimi. Kila mtu ameona miujiza. Kwani hii maisha umefika hapa asubuhi ukaamuka ukakunywa chai ni yako. Bwana asifiwe. Ni wangapi walilala and they don't wakuamuka? Wakati ulikuwa mgonjwa na ukaomba Mungu, naomba uniponye na ukapona, hiyo sio miujiza. Haleluya! Kila mtu ameona miujiza ya Mungu. Ama mnataka ile kubwa ya kufufua mtu? Hiyo nayo ni kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Lakini kila mtu ako nayo, inahitaji imani. Imani isiyo na kifani. Imani, mtu akitolewa pale amekufa hapo kwa barabara, anasema si hii ni kanisa analetwa hivi, anawekwa hapa. Pastor anasimama kutoka huko anasema amekuja nyumba ya Mungu, lazima amke, si kutoroka. Hiyo ndio imani. One step imani. The second step, wale wa congregation, unaamini huyu mtu anaweza amuka? Wa kusema hapana, nje. Turudi na watu ambao tunaelewa, because you might, unaweza kuwa hapa na tashwishi na asiamuke. Lazima tuelewane kwamba huyu mtu atafanya nini? Ataamuka. Watashwishi, enda tungojee pale kwa barabara ukuje kusikia, ama namna gani? Yes, wakishakubaliana umeanza kupenya mbingu. Sasa anza maombi kulingana na neno. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mstari wa 4. Katika kushindana kwenu dhidi ya dhambi, bado hamjapigana kiasi kumwaga damu yenu. Nanyi mumesahau yale maneno ya kuwaonya yanayowatacha ninyi kuwa wana, yakisema, mwanangu, usidharau adabu ya Bwana, wala usikate tamaa akikukemea, kwa sababu Bwana huadibisha wale awapendao na huadibu kila mmoja anayemkubali kuwa mwana. Wewe haujafika kiwango cha kumwaga damu. Hivyo ndivyo Biblia inasema. Bwana Yesu asifiwe. Hujafika kiwango. Damu unaweza kuwa umemwaga kidogo ile ya kuchukua barabara, sijui ni kidole, ukamwaga damu. Kumwaga damu ni pale msalabani. Kuna mtu amekatwa hapa mkono kwa sababu ya Yesu. Eti nilienda mahali wakaniambia Yesu muweke chini, wakaniambia nikatwe mkono, weka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu? Hakuna mtu. Na ikifika hapo na watu wengi watasema huyu Yesu na akae. Ama namna gani? Watu wengi watasema hii mkono na watoto wangu watalisha nini, na hii mkono ndio inalisha watoto. Bwana Yesu asifiwe. Kama unafikiria kumkana Yesu ni kitu hivi, ni kitu ngumu, ni rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Unajua mara mingi hata tumemkana huyu Yesu. Unapoenda katika kikundi fulani, unasikia Yesu anaongeleshwa vibaya. Eita unajiunga ama unanyamaza. Wewe ni mtu mmoja. Wewe na yule amejiunga na yule amenyamaza, hamuna tofauti. Lazima umtetee Yesu wako. Lazima uwe na msimamo. Mbona mnamuongelesha Yesu vibaya na nje, alafu wasomee maandiko? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Simama imara mtetee. Nasema aje? Simama imara mtetee Bwana Yesu. Simama imara mtetee Bwana Yesu. Simama imara mtetee Bwana Yesu. Mnafikiria ni wimbo tu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati ambapo Tulikuwa sijui ni social media, sijui ni wapi, tulikuwa na mjadala fulani. Bwana Yesu asifiwe. Nikaambia watu unaweza mtetea Yesu. Unasema Yesu ni Mungu. Mtetee wewe kama nani? Na unamtetea Yesu. Eh? Eti huwezi ukamtetea Mungu. Mungu anajitetea. Of course anajitetea. Lakini mimi am the representative wa huyu Yesu bale. Sasa wewe kampuni yako imekutuma uende mahali fulani. Ukifika pale lazima uulizwe maswali fulani, ama kampuni yako iongeleshwe vibaya, and you are the representative in that company. Utakaa maandazi tu usitetee kampuni, eti bidhaa ya kampuni ama products zitajitetea. But by the time unarudi pale unapatana na barua ya kufutwa kazi kwa mlango. So lazima usimame. Bwana Yesu asifiwe. Kama pale kwetu kampuni inaongeleshwa vibaya, jina limeharibika. Nikapatana na customer mmoja ananiambia, oh, nyinyi ni ovyo, oh, nyinyi ni nini. Nikamwambia, ah, sawa, before tuwe ovyo zaidi, nisaidie ID yako niweke. Nikamwambia kuanzia 2018 tumekulipia 200,000 2018, 2019 300,000, 2020 50,000, 20 haya. Kama hii kampuni ni ovyo, hii pesa yote ungetoa wapi? Mungu anisamee mimi, nisamee. Nilitetea kampuni, sikutetea. Bwana Yesu asifiwe. Alafu sasa umeitisha another TV 300,000. Wale madaktari wetu wamesema for us to give you 300, lipa 1 year upfront. And 1 year upfront ni 6K. Alafu unakuja kunitusi mimi. Bwana Yesu asifiwe. Nikamalizia kumwambia mimi ni mzuri by the way. Si mbaya, nilimwambia kwa upole tu lakini ilimuingia. Nikamalizia kumwambia now what you can do, you either go and pay 3,000, 300,000, or you give us 6,000, then we give you 300K. Sasa kama anatetea kampuni, mbona nisimtetee Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Kampuni ambaye ni Yesu anaiweka pale naitetea, mbona nisimtetee Yesu? Bwana Yesu asifiwe. So kuna narrative hapo nje, kampuni fulani ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Sisemi uwe mgonjwa, but wale washakuwa wagonjwa na imewalipia, you will never hear them say that. Bwana Yesu asifiwe. And now the question is, what is coming we don't know. Nimeachia hapo. Tusimame.